Ya Pierre.
Oh, okay. Ulitoa wapi hilo jina by the way?
Acha tu sema tu Pierra. Acha tu siasa.
Really?
Alafu saa Mluya ataniuliza Pierra, jameni, are you sure?
Lazima tuweke swag.
You know? Yeah.
Is it Pierre or is it Pierre?
Pierra. It's very Kenyan though, but it's ukija Kenya, but if you go other places watasema Pierre.
Okay, Pierra. Ukija Kenya, eh? Okay. Okay. So, una asili za Kiitaliano ama ni jina tu ulipewa?
Ah, ah. Ni wazazi tu walipenda hizo size.
Walitaka kusumbua walimu tu.
Kwanza huko ushago, like you know what, huyu msichana tumuite hivi. So walikuwa wananiita majina zingine bana sielewi. I used to be very upset.
Okay.
Mpaka sikuwa natumia hilo jina, nilikuwa natumia Makena.
Okay. So watu wengi walikuwa wanakuitaje?
Makena, Pierra, Kapiera.
Okay. Okay.
Aya, na ukisema hivyo na Kiluo watu wanashangaa.
Okay. Okay. It sounds bad, eh?
It's not bad, it's something I got.
Uh-huh. Oh, okay.
Ni kitu na
Oh, okay. Hii ni Radio Jambo. Yes, tuko katika kitengo cha Ilikuwaje na leo tuko na DJ Makena.
DJ Pierra Makena.
I think we are safe with Pierra Makena.
Yes.
Karibu sana kwenye studio.
Asante sana, nashukuru, nashukuru.
Wow. Pierra, ni nini hujawahi fanya?
Hey.
Meanwhile, ni nini hujawahi fanya?
Let's see.
Umeshakuwa mtangazaji wa redio au umekuwa actress, umefanya kwa TV, right now you're DJing.
Kabisa. Na bado niko kwa TV, niko advertising, niko, yeah.
I tell you. Yes, yes.
I mean nangoja the new thing in town alafu nianze kufanya.
Multi-talented.
Lazima.
Wow.
Yes.
Who are you though?
Hata hilo swali umeuliza naweza jibu.
Uh-huh.
Nikijibu nitapata hiyo 10,000.
Ah, no.
Okay, sawa basi.
Wageni hawapati.
Haya. Sawa basi.
Sheria na masharti kutumika.
Sasa unaona mimi naweza fanya kila kitu. Nilianza kitambo sana nikiwa umri wa miaka 17.
Okay.
Nikiwa high school nikaitwa na channel moja fulani KBC, wakaniita nifanye mchezo inaitwa mchezo, so yeah, mchezo wa kuigiza zile time ya kina Tausi, Kisulisuli, nikapewa role, nikaanza hivyo tu.
Okay. Mchezo wa kuigiza. Okay. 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 You've been around, eh?
Been around.
Tausi.
Imagine hizo times.
I know.
Kisulisuli yenyewe hiyo nilikuwa na main role.
I don't. Yeah, yeah.
Alafu venye nilikuwa huko KBC nikashindwa, mbona hii kitu inani excite me? I wanted to be a pediatrician mazi.
Yeah.
Mimi nilikuwa nataka kufanya medicine.
No way.
I was focused. My dad is a doctor, so I was like, me, I want to be like this.
Yes.
I used to have a passion for children, taking care of children.
Okay.
So nilikuwa nahitaji sana kuwa.
Okay. What happened jamani ukuwa daktari?
Niliingia huko kwa station, mimi naangalia ase kina Fred Obachi, sijui kina nani, those superstars, and I'm like, niangalie bana, me I need to be superstars like these guys, eh?
Okay. Yes, yes, yes. Uh-huh. Yeah, yeah.
So kidogo tu nika enroll KMC instead of KMTC.
KMC. Yes. Okay. Babako alisema nini?
Kila kitu ni history, eh?
I mean from a doctor to nataka kuingia kwa communication.
I know.
Hisia zake zilikuwa gani?
Unajua nini, vile nilikuwa shule, au watu wa KBC wakakuja kumsaka huko shule, walikuja high school.
Okay. Okay.
So principal akampigia mzazi wangu akamwambia, by the way, kuna watu hapo wanataka kumpa kazi mtoto wako.
Yes. Mtoto wako. Okay.
So my dad was like, what? Seriously? So even him, it took him by surprise and he was okay with it.
Okay. Okay.
So vile nilianza, alafu nikiwa high school nilikuwa ninapata a lot of hizi ma trophies, sijui best actress, best.
Okay.
Kwa hivyo kuna vile wazazi wangu walikuwa najua hiyo direction it's more.
Tayari talent yako ulikuwa umeikuza.
Yeah, iko hapo. So vile walisikia at 17 bado unapewa na I'm out to make money, wakasema, you know what, endelea hivyo.
Yeah.
Ukisikia that's not what you like, we sema, alafu unaweza geuza.
Yeah, yeah. Yeah, wow.
Walikuwa supportive.
Nakusikia unamtaja baba, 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 baba. Where's your mother?
Ah, mamangu ndio niko naye. Baba apparently aliaga dunia 2006, imagine.
Oh dear, I'm so sorry.
But ni vizuri sababu babangu alikuwa mtough sana.
Okay.
Madhe ni wale watu wa kusimia simia, unajua kwamba wana correct nicely.
Okay.
My dad was very very tough.
Okay.
That's why most of the corrections I remember ni za father, si za mother, because my mom was very nice, anakuongelesha vizuri ama anakunyamazia.
Really? Tough love, eh? Yeah. Okay. Okay. Yeah, yeah.
Akikunyamazia unajua tu umefanya something wrong.
Okay. Okay.
Father hapo tu kichapo, then.
Wow.
So yeah.
You're the what born?
Fourth.
Fourth born. Mko wangapi?
Tuko sita.
We daktari bana.
Nakwambia wasichana watatu tatu. Acha mimi madhe namwangalia naambia, we, Happy Women's International Day.
I know. Lakini unajua zamani wazazi wetu walikuwa wanazaa watoto I think mkiwa kidogo sana mko watatu.
Yeah, that's true, that's true.
Yeah, au ndio kidogo sana.
Mi sasa mtu ananiambia ati pata wa pili na wasema, you crazy?
Okay. Really?
Ah, we acha siasa.
Okay. Wow. How is motherhood, Makena?
Ah, it's the best thing that ever happened to me.
Really?
And you can tell.
Uh-huh.
Yani, it came with, ilini make a very strong person. Sababu ilini attack. Yani, pregnancy ilini attack. Sikuwa prepared.
Really?
No, initially, yani, nilikuwa najua mimi nataka kuwa na mtoto. It's every woman's dream, unajua.
Kweli, kweli.
But ile time ili happen, nilikuwa like, oh.
Ndio huyu amefika.
Yeah, I was not prepared. Si sahi, sikusema sahi, unajua, so nikashtuka.
Okay. Okay.
And then, you know when you
Mlikuwa kwa uhusiano kwa muda gani? Okay, you know when you say you're not prepared, exactly what do you mean? I mean, if you're in a relationship,
No, unajua nikwambie kitu moja, unaweza kuwa kwa relationship lakini hautaki kupata mtoto saa ile, unataka kuolewa kwanza, alafu sasa upate mtoto, unaelewa?
Yes.
Lakini saa mi nikapata mtoto kabla sijaolewa, and you know me, I come from a very strong Christian family.
Okay.
Nikajua hapa nimeisha.
Okay.
So I first, wale unajua, mi nikaenda through depression, sijui nitafanya nini, tukaachana na baby daddy, ilikuwa drama mingi.
Yes. Baby daddy. Really? What happened? Ulipopata mimba akakukimbia?
Sisemi kukimbia, labda alipata life ingine better, uelewa?
Mlikuwa kwa uhusiano kwa muda gani?
Sasa hiyo tunaongea so much about it.
No.
Sipendi kusema kweli, tulikuwa we were in a very good relationship, happy.
For how long?
We wanted to have children.
Okay, for how long? For how long were you guys together?
I feel like maybe no, we were together for a while. We were together for a while.
Okay.
Worth enough to get married.
Okay. Now,
So and I really try. Mi sipendi kuongea stories zake sababu unajua kwa nini?
just a minute. No. Niko na kitengo kinaitwa Deadbeat, eh?
Yeah.
Wanaume ambao wanahepa watoto wa kwao, na napenda sana wakati ambapo niko na mgeni ambaye anaweza kushare story yake and my listener can actually relate and say, "Hey, kama Makena amepitia hii, I can do this as well."
Yes.
Okay. So we're not trying to pry into your privacy, lakini ni vizuri kuja kuzungumzia tu na kushare your story.
Ah, kweli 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 ya.
Okay.
Kusema kweli kuna zile vitu nimedecide kupea watu wa media na watu wa social media, na kuna zile vitu mi nasema wacha niziweke. Kitu moja sitawaifanya, sitaimwingililia mtoto wa baba yangu.
Okay. Okay. You can't.
Sitaisema oh, sitamwita majina kama sijui deadbeat, kama provide ni yeye.
Does he provide?
You know, he's trying.
Okay.
Whatever he is, I hope tuseme aleti pesa ama aleti gari ama aleti sijui nini nini, but mahali yuko I know he's trying.
Okay. Okay.
Na maybe one time ataweza kukuwa a good father.
At what point muliachana? Baada ya kujifungua immediately ulipopata mimba?
No, tuliachana kabla hajajua kama niko pregnant. 2 weeks later ndio mi nilidiscover I was pregnant, yeah.
Oh dear. Oh dear. Oh dear. Kwa hivyo hakuwepo kwa sababu ya mimba.
No. Tulikuwa tumekosana like 2 weeks before.
Okay. Okay.
So when I discovered me, I was like, damn. So hata sikumwambia because nilikuwa nimesema, ah, si tumeachana sijui nini.
Okay. Okay.
Yeah.
Aliamini mimba ni yake lakini. Unajua mkishakosana 2 weeks later you're pregnant and then eventually unakuja kusema, "Oh, by the way."
Ah, hiyo ni story mingi. Kusema ukweli there is no. There is no way hiyo hata angeweza kuiruka hiyo.
Yeah. Okay.
Angeweza.
Okay.
Sababu alisema, eh, okay, sawa. Na ni kitu tulikuwa tumeongelea before, we were there that we've been there, done that.
Okay.
But he's a very good person.
Okay.
I don't deny that I had a good time nikiwa na yeye. The fact that relationship yetu haikuendelea after mtoto na akapata mtu mwingine na ako happy, I'm happy for him.
Ndio. Okay. Okay.
Uelewa?
Na wewe, did you move on?
Na I come on. Look at me.
Did you move on?
Do I look kama msichana, wenye hajafurahia? Hata ukiniangalia hivi na glow bana usiku bana ilikuwa maisha mazuri.
Mtumie salamu basi.
Anyway, nacheza no. Si, kitu moja I don't like kuongea juu.
Okay.
Unajua that's why watu wako baby daddy ya Pierra ni nani? Every time.
I tell you.
Sababu maisha yangu, who I date, who I, whatever, sisemangi kwa public. You get?
Okay.
Sababu najua nikishasema hivi imekuwa relationship ya kila mtu.
Okay.
Watu wataanza kusema, oh, tunataka kumjua huyu, kwani mbona huyu anakuplay, mbona una play huyu mtu? So our relationship becomes, it's about everything. So about everyone.
Okay. Okay.
So mi hupenda tu kuweka relationship yangu private.
Okay.
That's why sisemangi my baby daddies.
Okay.
Siku moja akiamua kuja tuseme, nitamwambia.
Kuna swali hujanijibu lakini baada ya kutengana na umejua baadaye 2 weeks later you're pregnant.
Sema.
Ulipomwambia, "By the way, I'm pregnant," alichukulia vipi?
He was like, that's a good thing.
Alikubali? Oh, really?
He just said, that's a good thing.
Okay.
Yeah, and then there was a long silence after that.
Wow. How were you emotionally and how did you handle that, considering pregnancy is where?
At first, to be honest with you, for me, haikuwa shock ati amebehave hivyo because tulikuwa tumeachana. You get?
Yeah.
So my shock was I didn't expect him even to respond or whatever because we were not in talking terms.
Okay.
So when he said it's a good thing, I was like, are you kidding? You know?
Yeah. What did you expect?
But no, I didn't expect any response, to be honest.
Okay. Okay.
But now when he responded, I was like, oh, okay, let's see how this goes.
Okay.
And then it was actually a very busy time for him, so I decided to lay back.
Okay.
And I also wanted, mi mwenyewe nilikuwa nataka ku Could know, I wanted to know what's going on with me. How am I going to handle this? I'm on my first trimester, so I'm not going to play around. How am I going to tell my folks?
Okay.
How do I deal with this?
Yes.
I'm a DJ. How am I going to take it? Like, I had so much to think about. So kusema ukweli, Baba Mtoto was the last thing I was thinking about at that moment.
Yeah.
Because nilijua we are not together, so it was not a priority for me.
Wow.
My life ilikuwa nitaleaje huyu mtoto, sijui nini nini nini. The moment nilijua tumeachana, I think I let it go.
Yeah. You move on really fast.
And no, it's not moving on.
Yeah. Yeah.
I let it go. It's not like ati I didn't wish that we were together and would have raised the child together when they were, but I did not become a tick to him.
Okay. Yeah. Okay.
Uelewa, a tick, unajua ile unashikilia mtu kupe, unamshikilia mtu hivi, sijui nini nini.
Kupe. Ndio.
I had to let him go on with his life because we are not together.
Okay.
He actually moved on really fast, eh? So at first I got hurt. I was like, "Ala, dude, usha move on." But then that kind of helped me because then I was like, I wouldn't know.
Was he cheating in the relationship? Okay.
Maybe someone else knows and I don't know. But no, I don't know. It was a very, as I said earlier, it was a pretty happy relationship.
Okay.
It's just that, like any other relationship, people.
Kuna kupatana na kukosana.
Yeah, na kuachana.
I tell you.
Eh, na umeuliza mambo mingi juu ya huyu baby daddy bana, naona hapa nikwambie ni nani. Ona hivyo?
Niambie jamani.
Oh, I wish.
Oh, please.
I wish. Watu wanajua, ni vile watu hawawezi sema Pierra alisema. Watu wanajua, hata mtoto anamfanana sana bana.
Really? Mm.
Sana.
Okay.
Ukikaa kama una guess, angalia mtoto wangu alafu angalia picha yake hivi, utajua.
Okay. Naweza kusema hewani? DJ Pierra Makena ndani ya studio na swali kwake 224940204445975.
Hapana bana.
Nyo umesomea communication.
Yes.
Ilifikiaje mpaka ukakuwa DJ? No, you know it's a male dominated industry.
Yeah.
How did you make it?
What happened when I used to work in one of the radio stations, I was like, niliangalia tu nikasema, Yes, 1FM.
That was 1 FM? Okay.
Nikasema nini naweza nifanya nikuwe a bit different from your usual presenters who are really, really good. Mwangalie, Caroline Mutoko, Kaleche, all those, come on, Tepara mwenyewe wajijua, very good presenters nyinyi. I was like, ah, siwezi compete. And I don't want to compete. What can I do different? And I like trying very different things.
Okay.
Zenye vitu hazifanyiki, I like to try that. So I was like, how about I be a radio DJ? I come on radio with my decks, nini nini, I play. And that's how I got into serious DJing. However, before, no.
Okay. Did you go to school to do it?
What I used to do, me, I used to follow these male DJs mpaka they think I like them.
Really? Ulifundishwa na nani?
Nafuata huyu DJ Styles mpaka kwa nyumba yake.
Hamna.
I'm like, "Tafadhali nionyeshe nini." Ananifunza, ananifunza, ananiambia, "Shika hii mziki, go practice. Kesho niko kwa DJ Space."
No way.
Naenda huko, kuna mwingine alikuwa anaitwa Telewa, sijui kama unajua John Telewa. Nilimsumbua John Telewa, akachukua turntable zake akazileta kwangu, akaniambia, "Shika. Practice, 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 practice." So nilikuwa na practice during the week, weekend, na kama naangalia ninaambia, "Eh, no, umeimprove." Hivyo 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 hivyo.
Wow.
Imagine, that's how I learned.
Passion.
And then now kidogo Galileo's, Florida. Mimi nilianzia Florida.
Yeah.
Florida call me.
Okay.
They're like, "Come, come play. Tumesikia, sifa zako ni nini nini nini." So now I killed it at Florida. That's how I began. So it became every Friday, every Friday, every Friday.
Okay.
So other clubs started calling me. Then I'm like, "Ala, am I seriously becoming a DJ?"
Okay.
And then now it started touring.
Okay.
I started going everywhere else. So I was like, it's okay.
Uko mahali kwa assigned to one nightclub.
No, I wouldn't do that.
Why?
It's as a resident DJ, no, it's a bit too much work first, and then considering, I mean, I have my 8 to 5 job, and then I'm extremely too busy to be a resident somewhere.
Okay. Okay.
And then also I try to, since DJing is not, it's more of a passion. It's not at what I do for nini, yeah.
Okay. Unatafuta pesa. Okay.
So I normally just do it for fun. So like when I feel like, you know what, how about today we just go sijui nini.
Okay. Okay.
So we just do it. But it's not at every Friday, sijui every Monday, every sijui where I go do reggae, sijui nini. No.
Okay.
Yeah, I just do it when I really feel like I need to.
I go back.
Yeah.
Umekuzwa kwa maadili ya Kikristo. Baba aliaga, samaha, pole. Mamako, familia yako inachukuliaje swala kwamba you actually go to the clubs usiku na kufanya kazi? Si unajua tena, mtoto wa Makena anashinda kwa club.
I know. At first, I know at first, ilikuwa, my mom was of course kind of shocked, eh?
Yeah. Okay.
But we realized, you know what, after mimi naenda club nikionekana in broad daylight, kila mtu anajua huyu msichana anaenda kwa club, kuliko wenyewe wenye wanaenda usiku kama wazazi wao hawajui, wanajua to their angels.
Okay.
So I think at the end of the day, wazazi wangu wali realize, you know what, it's okay That's what she's doing and she's still principled, she still has a dignity. Wacha afanye, ni msichana mkubwa.
Okay.
Na tena huwezi sema hii this is more sin than this other one.
Ndio.
Elewa.
Okay.
Mi naweza kuwa hapa napiga club, kuna mwingine anapiga drugs ama anafanya kitu even worse. So watoto wa neighbors wakikuja wao like how you are perfect, wanaweza shtuliwa, unasikia watu mtu ameshikwa huko na madrugs ama nini. So I don't think even my neighbors or my mom's close friends wamenijudge because wanaelewa hii generation yetu ni very different. Anyone can do anything they want.
Okay. Okay. Tuje kwa blogs and bloggers. Safari ya mwisho kuna mmoja alikuzungumzia vibaya sana.
Moja ama they were like they like me, that's why I'm getting so many following.
Wengi. Quoting Nyakundi alisema kwamba umeweza kulala na zaidi ya wanaume 27. How was that?
I can't even address that. Don't you think that's very mediocre?
One, two, how do you feel as a person wakati ambapo unapata trolls kwenye mitandao?
Wacha nikwambie kusema ukweli, the first time I got trolled, before that I used to ogopa maze.
Yeah.
I used to say, guy, if I'm trolled, what will I do? Like, it used to be a fear, you know? To me, I used to be scared of being trolled. But it's the same thing. You know the way we are scared of skydiving?
Ndio.
Alafu ukienda ukiskydive, you realize, Allah,
Not so bad.
like not so bad, I'm okay. So the first time I was ever trolled, I realized that first I did not die. It didn't change my account. It didn't nini, hata sikumbuki.
Ilikuwa inasemekana nini?
Nimetrolliwa so many times. Not trolled, like I've been written about on so many times, hata sikumbuki.
Okay.
Then I realized that it doesn't hurt.
Does it affect you?
No. The first time I thought it would affect me, then I realized it doesn't affect me first. Siwezi convince kila mtu aseme very positive about me.
True.
And especially the people I'm doing better than. You get? If I'm doing better than you, there is no way utakuja hapo useme, oh, sifa zangu.
Okay.
Utasema, ah, Pierra alipata ile gari yake sababu alinunuliwa sijui na nani.
Okay.
Oh, Pierra sijui anaishi wapi sababu nini. Oh, Pierra, she's a DJ, she's doing it well in DJing because, yani there is always, it can't be this woman aliamka na akawork hard and that's why she's where she is. It's very impossible. Hata wewe mwenyewe, if you achieve something so big right now, utasikia watu wataanza kusema, oh, it won't be at your own hard work. Haiwezi kuwa.
Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio hulengwa.
Exactly.
Yes.
And that's why for me, actually that particular saying is what made me realize if they're not talking about me, then there's something wrong.
Okay.
So like sometimes hata nikikaa sana nione watu hawajaniongea about, I'm like, okay, what is my brand dying? What's going on?
So unatafuta kiki.
I need, that's why the other time I posted a full picture of myself, my full body picture, including my beautiful bum bum. And then everybody was like, let's concentrate on this part.
Okay.
And I got trolled for that. And I was like, interesting.
So you like the attention.
I don't mind it. No, no girl hates attention. It doesn't matter.
It's addictive, eh?
Yeah, it doesn't matter how, because unajua kuna mtu atasema you're like, okay, this is a hate. Alafu kuna, and then kuna watu wenye naweza fanya kitu, they call me directly. They're like, Pierra, put that post down. So hiyo nitasema, that's a point. There's something.
Okay.
You know, you can tell someone who genuinely cares, but mtu ataenda andike hapo kwa social media at your sijui nini nini, you're like, oh, hater, come on. So I don't give any, I really don't care about those ones. But there are those people who I know if they tell me, then there's something wrong.
You know it's genuine.
Yeah. And those are the ones I really care for.
Okay. Okay. Pierra ni mama wa mtoto mmoja, msichana wa miaka 2.5.
Yes.
Una swali zito linakuja baada ya msokuwa mrefu.
Uliza.
Sio saizi, we are taking a break. Nyashinski Hayawani inachezea Radio Jambo bustani la Massawe Japanni. Hii song yake lakini ina sound kama zile za ukienda ocha zina.
But you know, that's what makes us like it.
Sindio? Yeah.
That's what makes us like it.
It's too African, you know?
Right?
I tell you. Inachezea Radio Jambo bustani la Massawe Japanni ikiwa imesalia dakika 10 itimu saa 8 mchana. Maji yakimwaika dash jaza pengo kwa 40774. I tell you, niko na 5 minutes. Imagine the next 5 minutes. Wanasema hizi dakika za mwisho ndo zinaweza kukuokoa.
Clearly.
Tuma zaidi ya safari moja kujipatia senti, maanake ni bure kabisa, haijalishi uko katika mtandao gani. Maji yakimwaika dash 40774 nambari yangu ya SMS. Mimi naitwa Massawe Japanni na mgeni wetu leo katika Ilikuwaje anaitwa Dj Pierra Makena. Can I call you Pierre? I think Pierre iko na kaswag, eh?
Please call me Pierre. It sounds good even when you say it.
I know, I know, I know. Massawe, wewe na huyo dada mbona sauti zenyu zinafanana?
Sisters.
Okay, I tell you. Soul Sisters.
So sisters.
Anyway, Makena, hapo awali ulikuwa unazungumzia ukisema kwamba baada ya kutengana na mpenzi wako na uko mjamzito, you went into depression. How was that like?
Oh, it was terrible.
I could not even gain weight when I was 4 months pregnant. I was 49 kgs.
Nimeona picha yako nikafungua mdomo.
I'm telling you, I could not gain weight. Like I was not eating. Like I had a whole I knew it.
Ulikuwa unajua kwamba kuna depression?
And even now, the good thing is that my family was, we are very close in my family.
Okay.
When they realized, and even my sister moved in with me, like I had that support.
Ulikuwa na support system.
Yeah. But there's that, the moment you're with everyone, and there's that moment when you umeketi peke yako and you unafikiria. But pole pole nikaenda niki get over it. And I'm telling you, after, sema hivi, after kuzaa, 3 months later, that's when I started gaining weight.
Ndio. Okay.
Imagine.
Okay.
Nayo ilikuja, yani sababu kila mtu alikuwa ako hapo, jahez, kula ugali, kunywa uji, fanya hivi, cause saa lazima upate maziwa, sijui lazima upate nini.
Ndio. Okay.
But hata mimi mwenyewe nilikuwa determined. Nilikuwa naamka naenda kanisani, naomba, naambia Mungu, please, get me out of this.
Okay.
Like nisaidie, I want you to be the father of my baby.
Yeah.
Hizi vitu zote. And then by 3 months mimi nilikuwa nisharudi kazini.
Okay.
Cause nilijua lazima mtoto wangu atakula, elewa.
Okay. Oh, wow.
So yeah, hiyo depression iliingia mbaya bana. But somehow I got out of it na nikakuwa more stronger because I realized, hata ukiwa rock bottom bado the only way you can do ni kusimama, waelewa?
Okay. Tuseme ukweli kwamba Wakenya tunapitia mambo mengi sana. Vijana kwanza, hakuna ajira, mambo mengi tu, social media, pressure.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye uko na following kubwa zaidi. Unafanya nini kwa platform yako to create awareness about depression? Maanake unajua watu wengi wanaamini kwamba depression ni ugonjwa wa kizungu.
Yeah. I know, right?
Unapata depression vipi? Are you that weak? You know what I mean?
Yeah. Now kitu, wacha nikwambie kitu moja, eh.
Ndio.
Siku hizi nikikufungulia DM yangu, ladies, even some men wananiongelesha every day.
Okay. Ndio.
Hata sasa nikikufungulia sasa nitakuonyesha. But what I do, I go one on one kwa DM.
Okay.
Kuna mwingine hata nilitisha namba nikamwambia wacha nikupigie tuongee.
Okay.
I try to do it personally sababu sioni haja ya kuongea, oh, huyu msichana amempigia, sijui ana shida gani, nini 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 nini.
Okay.
Na unajua mtu akienda through such a thing hataki kutangazwa, elewa.
Okay.
But once in a while I post about being positive in life. Watu wananiambia, talk about it, kuja tuelezee venye ulifanya, but I don't like doing it nini. Ama nikiona situation kama yule mama mwenye alikuwa nini, alikuwa na mtoto alafu mtoto akafa and then akambeba, kitu kama hiyo mimi na address.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Unaelewa, nili address na nilikuwa na a lot of nini, including some prominent people who saw it and they called, they're like, where did you get the story?
Yeah. Yeah.
Unajua vitu kama hizo. So I try to use my platform sometime ku address situations zingine zenye najua zitasaidia watu wenye wanapitia a hard time.
Okay. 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 Ni kitu gani watu wajui kukuhusu? That is one, what is that one thing watu wajui kukuhusu?
Let me see. Mi ni mwoga sana, by the way. Hauwezi niacha kwa nyumba na umezima light.
Okay.
Nikiwa kwa nyumba peke yangu alafu stima zipotee, stima zipotee, ami nitaisha.
Fear of darkness.
So most of the time utanipata niko na mtu fulani, I have my nannies in the house, I have siwezi kuwa kwa nyumba peke yangu.
I tell you.
Hata hapo ukiniacha sasa hivi nitaanza kufuata, by the way. Sipendi kukaa peke yangu.
Really? Okay. Why?
Napenda kukaa na watu.
What are you afraid of?
What if I'm the last person in the world? Nitafanya nini? Sipendi kuwa peke yangu. Mimi napenda watu sana. Mimi napenda kukaa na watu tunacheka, lakini sipendi kukaa peke yangu.
Okay.
Mimi I feel it ni kama iko weird.
Okay.
Kuna ile time of course una need me time. Tuseme niko kwa room fulani, wewe uko kwa room nyingine, hiyo hiyo sawa.
Yes. Okay. Okay.
But si ati nijue niko home peke yangu, tuseme ushago nimeachwa peke yangu, kila mtu ameenda Nairobi, ah, sitaki hiyo story.
Never ever. Okay.
That's why maybe nitazaa watoto wengi.
Oh, really?
Uongo, uongo, uongo mami, uongo, nita adopt.
Wow. Why? You're done with this one.
Aya, huyo ametosha bana.
Haujifungui tena. Kwani unaogopa kuharibu mwili ama?
Kwa nini? Ah, ah, mwili gani? Si umeona imerudi bana, si unaona? Hiyo mwili itarudi lakini.
But then umefanya nini kupunguza weight namna hii?
Nanyonyesha, nanyonyesha sana.
2.5 bado unanyonyesha. Hey, jamani Makena.
Karibu nikujibu, karibu nikujua nikajua Ezekiel Mutua atakuja hapa kutukasirikia. So yeah, lazima watoto wakule chakula, watoto wote.
Chakula cha mama. Okay, 2.5. Oh, wow. Mami keti chaka nyonyo lale. I tell you, huyo anaongea.
Nakwambia no, mtoto wangu alinyonya for long mpaka nikaeka hapo kwa social media nikauliza moms, tell me nifanye nini, nifanye nini? Na mama walitoka waliniambia fanya hivi, fanya sijui fanya hivi, nikapoa lot.
Mweke mimi niliweka.
Wengine wananiambia mimi nimetulia bado ananyonyesha at 3 years.
Okay. Okay. Mimi niliweka pilipili akakunywa safari moja ndio kabisa kurudi hapo tena.
Are you serious? Aki mimi nilikuwa nasema hivyo naona nikana nakosea.
Oh, never. Niliambiwa nitafute pilipili ya Gikomba. Sijui pilipili ya Gikomba ni gani, lakini nilijaribu we kurudi hapo.
We Gikomba leo. No, lakini tuko sawa.
Anyway, swali la mwisho tukiondoka.
Haya.
Umesema hapo awali kwamba when people are not talking about you inakusumbua kichwa.
Yeah.
Mpaka unaenda kutafuta picha unaweka kwa mtandao.
Nawasumbua.
Na ndio wanasema ndio madhumuni ya mtandao, lazima usumbue.
Tunasumbuana eh.
Sasa umesema ukapiga picha ukionyesha makalio, You're a mother.
Sikuonyesha makalio. Sikuonyesha makalio. Nilionyesha mwili mzima wangu.
Okay.
Lakini watu walidecide kuchukua makalio.
Okay. You're a mother of a girl.
Yeah.
Are you comfortable with such photos? You know, the internet never forgets.
My baby has a bum bum. Their baby has a bum bum. They have a bum bum. Everybody's got a bum bum. We all have it. You get? So there is nothing ati mi nikisimama hapa utaangalia kichwa yangu au utaona bum bum. Waelewa? Utaangalia kila kitu, macho yako, wewe akili yako ndio itakwambia what you want to look at. Kwa hivyo si mimi, ni wewe.
Wajua, tuseme ukweli Makena, ni kwamba tuko Afrika. Kuna picha zingine zikiwekwa kwa mtandao, Beyonce akiweka, that's Beyonce. Wamekuzwa na maadili yao, lakini sisi ni Waafrika. Kuna picha fulani mtu anaweza weka kudhania vibaya. Umeelewa? Inakuwaje huyu bana? In fact, this one kwanza, she's a mother to a girl. You know, we judge, you know, in the African setup.
Let me tell you, tuna judge. Yes.
Yeah. Wanasema how? Why will she do this? Are you comfortable with that?
Let me tell you, first and foremost, we're living in an African digital continent.
Okay.
Tuko digital. Hata watoto wetu by the time wafike hiyo age ya 18 will be more digital than we are today.
Okay.
Watakuwa naelewa trolling, watakuwa naelewa bloggers who write fake stuff, watakuwa naelewa haters.
Okay.
So for me, I live my life the way I feel like. Leo nikisikia sai, na ujue picha zangu si their nudes.
Hiyo picha yako iko wapi? By the way, nitafute. Ujaweka nini?
Siziekangi nudes ama nini nini. You will never find me doing nudes. Lakini nitaweka kitu decent, lakini macho yako yakidecide, wacha mi niangalie tu hii part. Yeah, I zoom into this part. Hiyo ni maisha yako.
Okay.
Na si ati nikitembea kwa barabara nitatembea kama nimeweka makaratasi hapa nimejificha. Nitatembea hivyo. Kwa hivyo nitakuambia usiangalie nini? Nitakwambia mtu don't look at my, you know. So if you choose to look at that, you go tell your children that. But if I walk like this and you choose to look at my face, good for you. That's the generation we're living in.
Okay. Natafuta hiyo picha.
Acha nikutafutie, acha nikusaidie.
DJ, ngoja DJ. What do you call yourself on Instagram?
Pierra Makena official, kwanza nifuateni.
Okay, okay.
Na next time mkinitroll, please tag my name ndio nipate followers. Pierra M on Twitter, Pierra Makena official kwa Instagram.
Which one? This one?
No, hiyo sasa nimeipost juzi.
Okay.
Nikasema photographer wangu amehiriwa.
WCW Vanity Shot, I tell you. By the way, did I mention that the photographer was hired?
Yeah, that photographer mwenye alikasirikia mwenye alinipiga ile full picture.
Hiyo full picture iko wapi?
So nikasema acha huyo photographer akue hired. Wacha nikuonyeshe, lesa nikuonyeshe.
Yes. Okay. Lakini yenyewe uko na body na umesema ati umesema your weight loss program ni breastfeeding, eh?
Asante. Na mbona ni tusi appreciate kitu kama hiyo? Nyonyesha, nyonyesha, nyonyesha watoto, nyonyesha babes.
I don't believe you.
But anyway, what I'm trying to say is that
Ezekiel Mutua. Oh God, oh God.
but anyway, let me tell you something, kusema ukweli. The reason why I'm appreciating myself right now, when I was 94 kgs, I was trolled. And I told people, be patient. I will come back.
Yeah.
And I appreciated myself when I was 94. Hakuna mtu alikuwa anasema kitu. Kuna mtu alikuwa anasema? Nobody. Hakuna mtu alikuwa anasema, oh, she posted her sexy whatever. No one was saying. So right now I've lost weight and I still want to post the same thing. You have a problem with that? Come on, go deal with it. Tuache siasa.
Okay. Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki?
Nawapenda sana, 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 sana. Napenda mafans. Let me tell you. Kuna watu wenye, kuna haters.
Yes.
Oh, me, I don't care. Lakini kuna watu wako real maze na mimi.
Yeah.
Kuna watu my ride and die. Mafans. Nataka kuwajulisha sana, nawapenda sana. Na tuendelee hivyo. And if still ukisikia una demand kitu kutoka kwangu, niambie, come DM, niambie. Me, I always talk to people. Na nataka kuambia especially wanawake, msikue timid. Don't be afraid to do things you want to do.
Yeah.
Kama unajisikia hii ni direction yenye unataka kutake, go. If you don't take it, no one will care. If you take it, no one will care. People don't care.
Yeah.
It's just all about you. Just be you, do you.
Do you?
Mi huambia watu kila wakati, be you, be yourself.
Okay. Wow.
Kila mtu mwingine ameshachukuliwa.
Okay. There can only be you and only you.
I can only be you. Yes.
Okay. Original is always
Wewe niulize hilo swali la nini?
la nini?
Maji ya nini?
Ah, kwenda huko pesa ishapatikana. Purity, pongezi sana, 10,000 bob ni zako.
Basi niseme answer.
Tuko pamoja. Karen Jima. Okay, tuko pamoja. My sister Makena, thank you very much for coming. Why are you smiling? Nini unaona huko chini?
No, I'm just seeing comments bana bana, kila mtu anaangalia, anasikiza mpaka nasikia maswali zingine.
Nani hao wanasikiza? Tumie shout out.
Yeah, big shout out to my family.
Okay.
Big shout out to everybody.
Mamako anaitwa nani?
Priscilla Kende Gitonga.
Oh, mami, thank you very much. Umetukuzia mtoto. Mwambie tu apunguze picha ambazo hazifai kidogo.
Kwanza kusema hivyo saa hii nita post ingine. Kwanza wao wasikia wewe ni picha gani haifurahishi wewe.
No, by the way, it's fine.
I need to take you out for lunch saa hii wewe.
Oh, please.
No, I'm kidding, but I'm gonna post one just now in a few.
Okay.
Nimetake hapa studio na wewe.
Ah?
Lazima.
Mimi zangu nakangakana mtu wa Legio Maria.
No, wacha hizo. Life is short. Have fun. You have a beautiful body.
Anyway, nasema asante sana kwa wale wote ambao wameweza kusikiliza kipindi kutoka saa 4 mpaka sasa hivi. Kesho is another day. Adios amigos. Love you.